Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na somo letu la ifahamu sheria ya ndoa katika kitabu chetu Al-Miftah Libabi An-Nikah. Tupo katika kipengele katika kuelezea majukumu anayotakiwa kuyazingatia yule mtu ambaye anafungisha ndoa. Baada ya kueleza jukumu la mwanzo, anatakiwa kuuliza kuhusu yule mwanamke, ni mwanamke ambaye ni bikra au sio bikra. Katika kipengele ambacho muallifu rahimahullah anakieleza, anaeleza sasa kipengele muhimu ambacho kinatakiwa kuzingatiwa na pengine inawezekana ikawa ni kosa ambalo linapatikana kwa baadhi ya wazee ambao wanawaozesha watoto wao. Muallifu rahimahullahu ta'ala anasema kwamba fa in kanat bikran, pale itakapobainika kwamba huyo mwanamke ni bikran, jaza lilabi waljaddi faqat duna ghairihima min sairi alawliyai tazwijuha ijbaran, inajuzu kwa baba na babu tu, tofauti na wengineo wote katika wale ambao wana sifa ya kuwa mawalii, kama tutakavyokuja kuwaeleza kwa mpangilio wao mawalii wa ndoa ni kina nani. Kwa hiyo anayefaa kufanya kitendo cha ijibaran, kumlazimisha mwanamke bikra kuolewa na mwanamume ambaye baba au babu amemchagua, basi ni babu peke yake na ni baba peke yake ndio waliopewa jukumu hilo la kufanya hivyo. Walau qabla bulughiha bishuruti, lau kabla ya kubalehe kwa huyu mwanamke kwa sharti. Tunapozungumza mawalii tutakuja kueleza nini maana ya al-awliya nikah, mawalii wanaozingatiwa katika ndoa na dalili ya mawalii hao. Lakini miongoni mwa wale mawalii ambao wanaruhusiwa na wamepewa mamlaka kisheria ya kusimamia taratibu nzima za ndoa, maana yake kusimamia zile tamko za ndoa wakati watu wanaozeshwa, ni baba na babu na tutakaokuja kuwataja. Sasa huyu baba na babu wamepewa jukumu la kipengele muhimu ambacho kinaitwa al-ijbar. Hawa mawalii katika sheria ya Uislamu wamegawanywa katika maeneo mawili. Kuna auliyaul ijbariya na auliyaul ikhtiyariya. Tunaposema mawalii ambao ni ijbar, ni yule ambaye hiya alwilayatul kamila, ni yule ambaye amepewa uwalii uliokuwa kamili. Wa hiya allati yastabiddu fiha alwali biinsha'i zawaji ala almaula alayhi, ni yule ambaye ameruhusiwa kisheria kwa kuweza kuanzisha jambo la ndoa ala almaula alayhi, yani kuweza kutoa maamuzi ya yule binti yake kuweza kuolewa. Wayastaqillu fihi bira'yihi, na inatosheleza ile rai yake katika kutoa maamuzi kuhusu ile binti yake. Yani yanfaridu bisighati alaqdi wa ikhtiyari zawji, anakuwa ni mwenye kujitosheleza yeye kama yeye kusimamia ile kauli kwamba nimekuozesha, lakini pia kumchagulia yule binti yake mwanamume wa kumuozesha. Huyu ndio walii ambaye ni mujbir. Lakini walii huyu ambaye amepewa ruhusa na sheria ya kuweza kumfanyia ijbar binti yake ambaye ni bikra kuolewa na mwanamume ambaye yeye amemchagua, sheria imemwekea vidhibiti vipi? Sheria ya Uislamu imemwekea masharti ambayo anapaswa kuyafata ili ndoa hii iweze kusihi kisheria. Na hayo masharti ni kama alivyoyaeleza mtunzi, kasema sharti ya mwanzo, kaunu zauji kufan, yule mume ambaye baba au babu atakuwa amemchagulia binti yake ambaye ni bikra, anatakiwa awe ni kufi yake. Tutakuja kueleza nini maana ya kufi na je, kufu inazingatiwa katika Uislamu au hukumu zake ziko vipi? Tutakuja kueleza kwa kipindi maalum kama faida katika kipindi chetu hiki. Kwa hiyo tunaposema kufu, kiufupi ni uwiano baina ya muolewa na muoaji, au ni usawa baina ya muolewa na muoaji, au ulingano baina ya mume na mke. Hiyo ndiyo kufu. Kwa sharti la mwanzo ambalo amepewa baba ambaye ni mujbir, kwamba ili umuozeshe mtoto wako ambaye ni bikra, lazima ipatikane kitu kinachoitwa kufun. Sharti la pili, musiran bimahri lmithli, huyu mwanamume awe ana uwezo wa kutoa kitu kinachoitwa mahrul mithli. Mahrul mithli ni kile kiasi ambacho kwa jamii fulani kinatumika kama sehemu ya mahari kwa mabinti hao, au ni kile kiasi ambacho kwa familia fulani kinatumika kama kigezo cha familia hiyo wanawaposa watoto wao. Kwa maana kuna baadhi ya familia huwezi kwenda kuoa kwao isipokuwa uwe na milioni 1. Kuna baadhi ya familia huwezi kwenda kuoa kwao lazima utoe milioni 2, milioni 3 wama ila dhalika. Kwa hivyo hii ndio inaitwa maharul mithli. Kwa maana baba anapomlazimisha binti yake kuolewa na mwanamume fulani, sharti la mwanzo analotakiwa kuzingatiwa na huyo mwanamke anayetakiwa kulazimishwa ni mwanamke ambaye ni bikran. Sharti la mwanzo ambalo baba anatakiwa kulizingatia, ima baba au babu, huyu mwanamume anayeoa anatakiwa awe ni kufun ya huyo mwanamke. Lakini pili, huyu mwanamume anayeoa anatakiwa awe na uwezo wa kutoa maharul mithli. Ikiwa atakosa moja katika haya masharti mawili, maana yake ndoa hiyo haitasihi. Sharti la tatu, laisat bainahu wa bainaha adawatun la dhahiratun wala batina, kusiwe baina ya mume na mwana, kusiwe baina ya huyu mwanamke anayeolewa na huyu mwanamume kuna uadui baina yao, ima uadui unaojulikana au uadui ulio ambao haujulikani, ama ikapelekea kupatikana kitu kinachoitwa kumkomoa. Kwa maana mimi nataka nimkomoe, nimuonesha kwamba licha kuwa mimi ni adui yao na uwezo wa kwenda kumuoa yeye. Kwa hili ni sharti ambalo endapo litakapopatikana, maana yake ndoa hiyo haitasihi. Walaisa bainaha wa baina waliyiha adawatun dhahira, na kusiwepo baina ya baba na yule binti yake uadui ambao ikawa ni baba anamkomoa binti yake kwamba wewe unaleta ujuaji, basi lazima utaolewa na fulani. Haya yasipatikane. Kwa haya masharti manne tuliyoyataja, likipatikana moja katika hili, maana yake hiyo ndoa haitasihi. Na ikiwa yatakosekana, kukosekana kwa maana ikawa yule mwanamume ni kufun, ikawa yule mwanamke mwanamume ni musira, maana yake ana uwezo wa kutoa maharul mithli, ikawa hakuna uadui baina ya mwanamume mwenye kuoa na mwanamke mwenye kuolewa, ikawa hakuna uadui baina ya baba na yule binti yake, maana yake yakapatikana haya masharti, kwa maana yule mwanamume akabeba sifa za kuingia katika vipengele hivi, ndoa hiyo itakuwa imesihi. Na pale ambapo litapungua moja katika hili, maana yake yakapatikana matatu, lakini moja likawa limekosekana, maana yake ni kwamba ndoa hiyo itakuwa imeharibika na haitosihi. Wayajibu aidha, na ni wajibu pia, maana yake tulisema haya masharti yako ya aina mbili. Kuna masharti ambayo ni yule baba ambaye ni mujbir, masharti haya yanamtaka ayafahamu ili ile ndoa iweze kusihi, na kuna masharti yakipatikana na yasipopatikana, maana yake hayadhuru katika kusihi katika hiyo ndoa, maana yake yanapelekea ukamilikaji na kuifanya ile ndoa kuwa bora zaidi. Sharti la mwanzo anasema an la yanqusa sadaqu an mahri almithli, kwamba ile mahari isipungue na kile kiasi ambacho ni mithli ya yule mwanamke kuolewa, lakini jambo hili haliharibu chochote katika kusihi hiyo ndoa. Wa an yakuna hala min naqdi albalad, na hiyo mahari pale atakapotajiwa tu anatakiwa aitoe hapo hapo na aitoe kwa mujibu wa pesa ya mji husika. Mfano sisi katika nchi yetu ya Tanzania tunatumia shillings, maana yake atakapokuja kuposa anatakiwa atoe mahari kwa shillings, na ikiwa katika mji fulani wanatumia pesa fulani, maana yake anatakiwa atoe kwa mujibu wa pesa hiyo. Kwa hivyo anasema muallifu rahimahullah, haya ni masharti mawili ya ziada ambayo kupatikana kwake na kukosekana kwake hakupelekei ndoa kuharibika. Lakini yale masharti manne ambayo tumeyataja, ikiwa yatapatikana yote kwa ukamilifu wake, maana yake ikawa hakuna kinyume na hivyo tulivyotaja, maana yake ndoa hiyo itasihi, na ikiwa itakuwa kinyume na tulivyotaja, maana yake ndoa hiyo haitasihi. Muallifu rahimahullahu anaendelea kueleza, anasema wa amma idha lam yakun laha abun, na ikiwa huyo mwanamke hana baba wala jaddun, wala hana babu, maana yake ni mwanamke ambaye ni bikra na ikafikia wakati anataka kuolewa, ikapatikana kitu kinachoitwa ijbar, lakini walioleta hiyo ijbar sio baba wala sio babu. Nini hukumu yake? Ndio hapa anakuja kueleza sasa, idha lam yakun laha abun wala jaddu falaisa li ahadi min sairi alawliyai, haruhusiwi yoyote katika wale mawali ambao sio baba wala sio mama kufanya nini? An yuzawijaha ay albikru, kumwozesha huyo bikri kwa kumlazimisha, yani kumwozesha mwanamke bikra kwa kumlazimisha. Anayepaswa kumlazimisha kuolewa ni baba na babu tu, waliobakia hawapaswi kumlazimisha kuolewa na mwanamume ambao wao wamemchagua.
Illa ba'da bulughiha, isipokuwa baada ya yeye mwanamke huyo kuwa amebaleghe, wasti idhaniha, na kutaka idhni, maanake atakwe idhni, wamfuate kwamba kuna mwanamume anataka kukuoa, akubali. Kwa hiyo asipokubali, maana yake ndoa hiyo itakuwa haisihi. Wayakfi fil idhni sukutuha, na inatosha katika kule kuwa ametoa idhni kule kunyamaza kwake, kwa sababu aghlabia wanasema wanazuoni kwamba kile kinyamao cha bikra pia ni dalili ya kuwa amekubali kwamba yuko tayari kuolewa. Wayustahabu lilabi, na inapendekezwa kwa baba, waljaddi, na babu, in kanat balighata istidhanuha, ikiwa mwanamke huyo ni baligh, maana yake wamtake idhni. Bado tuko pale pale katika kueleza kwamba baba na babu wamepewa jukumu la kumlazimisha mwanamke ambaye ni bikra kuolewa na mwanamume ambao wamemtaka. Kwa hivyo pia ni sunna pale atakapokuwa mwanamke huyo ni binti na ni bikra na amesha baleghe, basi wamtake idhni ili kupata ile kule kuridhia kwake, kwa sababu ndoa ni maisha kama maisha mengine, na ni maisha ambayo anaenda kuyaishi mwanamke. Hatoishi kule na mama yake wala hatoishi na baba yake, bali anaenda kuishi yeye kama yeye. Kwa hiyo inawezekana katika familia fulani wakamuona kijana fulani ni mstaarabu, lakini maisha halisia ya baadhi ya sisi ni maisha ambayo hayajulikani. Kwa hiyo ni jukumu la baba na wazazi kwa ujumla kuto kuwalazimisha watoto wao kwenda kuolewa na wanamume ambao pengine hawa wanawake hawajawaridhia, ili kuileta ile furaha ambayo pengine atatarajia kwenda kuipata huko au amani ambayo anatarajia kwenda kuipata huko. Endelea kuwa nasi katika kipindi chetu hichi cha Ifahamu Sheria ya Ndoa ili uweze kuyafahamu mambo mengi yanayohusiana na dini yako katika ndoa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.